Waxaa maanta abaare 12-ka qadar 30 daqiiqo oo ah maalin Isniina qarax ka dhacay maqaaxi ku taalla xaafadda Busley ee magaalada Mandera. Maqaaxidan ayaa ku taalla agagaarka guriga senatarka Mandera Cali Ibraahim Roba. Maqaaxidan ayaa waxaa leh community. Qaraxan ayaa sababay burbur, waxaana dhaawac soo gaaray mid ka mid ah shaqaalaha maqaaxida. David oo ah ninka iska leh maqaaxida ayaa noogu warramay si ay wax u dhaceen.
Kwa majina naitwa David Omolo. Mimi nafanya kazi ya Cabro Landscaping. Niko na kabiashara kingine hapa kadogo mahali ambapo hiki kisa kimetokea. Mimi sikuwa kazi, wasichana wa kazi ndio walikuwa. Mama alikuwa ameenda sokoni. Kidogo nilikuwa kwa nyumba nikipumzika kusikia hiyo kilipuzi. Nikatokea nje nikafikiria pengine ni hiyo mlipuko imefanyika kwa ploti yetu. Kuangalia kutoka nje nikapata nyumba iko sawa. Nikafikiria kurudi, nikasema wacha niangalie surrounding. Kuja kuangalia surrounding nikapata kama watu wameanza kutokea tokea. Bila kujua ni nini, nafikiria ni ajali ama pengine ilikuwa ni gari. Kuangalia naona mabati zimetapakaa, zimetawanyika kila mahali. Kidogo kidogo nimeona kijana moja ameanguka hapo, lakini juu sasa nilishajua sasa ni kilipuzi. Nikawa na ile hali ya uoga, nikajaribu kukimbia niingie ndani. Kupenya hivi kuangalia wasichana venye wako, nikapata wote wameshtuka, lakini hakuna mwenye alikuwa ameumia isipokuwa tu ni huyo mmoja. So katika hali ya watu kuja kufuatilia kina Stella, nikawauliza kuna nini kumeenda, wakasema wana suspect huenda ni customer wawili ambao walikuwa kwa pikipiki katika ile hali ya kukimbia. Wanalisikia baada ya kulipa kwa pesa ya kukula, kama walivurutana kidogo, leta chakula, sijui fanya namna gani, ile hali ya harassment. Na wasichana wangu kawaida yangu, kama kawaida yao hawakuwagi na maneno mingi. Sasa wakahudumia, wakalipa, lakini katika hali ya kuenda mmoja akaambia mwenzake tuharakishe, twende haraka haraka. So hawajui kama huenda kama kitu kama hiyo ilifanyika juu baada ya hawa watu kwenda hivi ndio wakasikia hiyo mshtuko ya kilipuzi. So from there sioni kama jambo lingine limekuwa. Baadaye maafisa wa polisi wamekuja kama imechelewa kiasi, about 30 minutes after, na wakazingira hiyo sehemu ama crime scene, na watu wakabaki wanashangaa ni nini inaendelea. Kukawa na msongamano ya watu, lakini sasa kwa sasa hivi ninapoongea kuna ile hali ya utulivu.